Top top.
Oh yeah.
Wakati tumegusa kwenye eneo la klabu ya Yanga, tulitaja magolikipa wengi ambao walihusishwa kwamba kwa nini walikuwa wanahusishwa. Yanga walitajwa kuwa na uhitaji, lakini ni uhitaji upi? Uhitaji wa kupata backup. Na eneo la kwanza nakumbuka wakati Mohamed Makaka pamoja na Alon Kalambo wanatajwa ni kwa sababu Djigui Diarra anaondoka. Yanga wanatafuta golikipa ambaye atakuwa na uwezo wa kuofa walau kwenye level ile ambayo Djigui Diarra amekuwa akiionyesha. Katika kujitafuta baadaye akaja akatajwa Metacha Mnata.
Mnata, yeah.
Metacha Mnata, mambo yakawa mengi, yakazungumzwa mambo mengi sana, lakini at the end amekuja kuibuka kijana Abutwalib Mshery.
Mshery, yeah.
Sasa Yanga walikuwa sio kwamba wanatafuta golikipa au walikuwa wana tatizo kubwa kwenye eneo la goalkeeping.
Goalkeeping, yeah.
Hapana, lakini wanataka kuliboresha eneo lile liwe lina namba ya magolikipa ambao wana ubora wa hali ya juu na ile namba ambayo inahitajika kwa wachezaji kwenye eneo lile, kwa sababu ita depend mali wataenda kwenye mashindano mpaka wapi, mpaka stage ipi, ni time ipi ambao wanaweza kumkosa Djigui Diarra, kwa sababu Diarra naye pia mara baada ya AFCON kumalizika inawezekana akapata time maybe ya one week or 2 weeks za kupumzika before hajarejea kwenye kikosi cha Yanga.
Stage ipi, yeah.
Kwa hiyo Abutwalib Mshery anaingia Yanga kama golikipa kijana mzawa mwenye talent ya hali ya juu sana ambaye ukimtazama anaonekana kuwa na potential kwa sababu ametoka kwenye misingi ya klabu ya Mtibwa Sugar, amecheza pale, amepata nafasi ya kucheza kwenye timu za vijana za national team na kitu kingine kikubwa kutoka kwake ni kuaminiwa na kupewa kitambaa cha unahodha ndani ya klabu ya Mtibwa Sugar, si jambo dogo.
Oh yeah. Cha unahodha si jambo dogo. Sure.
Kwa hiyo anaenda kwenye challenge nyingine, unatoka kwenye Mtibwa ambayo unaweza kusema kwa miaka ya karibuni wamejitambulisha kama ni mid table team. Ingawa tumeshuhudia msimu uliopita, msimu juzi walipambana kutoshuka daraja. Mentality yake inabidi ichange kutoka kwenye timu ya kupambana kutoshuka daraja kuja kwenye mentality ya kushindania kushinda mataji.
Mataji, yeah.
Hiyo ni eneo la yeye kukua kutokana na umri wake na kwenda kwenye timu ambayo inaenda kukutana na wachezaji ambao ni masinia na wamecheza kwenye top level. Kuna baadhi ni kwa muda mrefu kwenda kuwa na timu moja na mchezaji kama Saido, na nimependa kitu kimoja cha Yusuf Athmani na ukaribu wake na Khalid Aucho. Inawezekana akawa anapata vitu vingi sana. Kwa hiyo miongoni mwa wachezaji
Yes, ni rafiki wa Khalid Aucho, ni rafiki wa